Tanya, nakuomba kitu kimoja tu, naomba unikubalie. Nataka nikutoe dina, nataka nikakupe shukrani zangu za dhati kwa kuweza kunifanya Richard nikaweza kukaa chini na kusoma. Unajua, mwanzoni nilikuwa nikishika daftari hivi, nikilitizama daftari nasikia kizunguzungu, yaani naona kizungumkuti. Lakini tokea Tanya umekuja katika maisha yangu, naona kabisa naweza kusoma, naweza kukaa na kuelewa nilichokiandika. Kiukweli mimi kuandika wala kusoma kulikuwa kunipi, yani hakunifanyi mimi nichanganyikiwe, hakunifanyi mimi nitamani kusoma, lakini niliendekeza pati kuliko vitu vingine vyovyote mpaka ulipotokea wewe hapa chuoni. Nilikuwa najali tu coursework na mtihani.
Nashukuru Richard, lakini sijui kama naweza kutoka kwa sababu wakati tulitoka mara ya mwisho kundi lako kidogo lichomeke. Simaanishi kwamba moto ulikuwa unawaka, hapana, lakini sura na mioyo ya watu, namna walivyokuwa wameikunja, ilikuwa inaonyesha dhahiri kwamba hata wanaweza wakanimaliza. Richard, unajua wewe ni tegemeo katika kundi la kina Lara. Sijui ni nini ambacho mmekubaliana, lakini inaonyesha dhahiri ninapokuwa na wewe inakuwa inamuuma Lara na kikosi chake. Na kiukweli anatamani hata aniondoe hapa shuleni kwa ajili ya hiyo, na mimi siwezi kuondoka chuoni.
Achana na wale, ni kama ni kijibu kinachobweka sana lakini hakiwezi kung'ata. Wewe sasa Clara atakutishia kitu gani? Ukijiangalia wewe na Clara, ni nani ambaye ana quality za kuweza kumtishia mwenzake? Wewe ni full package bwana, unaweza ukamtishia vile unavyotaka. Huyu Clara mwache tu abweke, kwa sababu ameshazoea kubweka na sisi tunamtizama, lakini wala atasikupe shida. Nikwambie kabisa Lara, wewe unaweza ukafanya kitu chochote hapa chuoni. Kwanza yani kila mwanamke ni lazima kuonee wivu kwa sababu una kila kitu, una performance nzuri, ni mzuri, una kila kitu, yani chochote kile ambacho kinachohitajika. Kwa hiyo achana nao, mimi nimekuomba twende dina.
Ngoja kwanza nifike nyumbani nikaangalie ni namna gani ambavyo kunaendelea, alafu nitakwambia kama tunaweza kwenda dina ama la. Lakini pia naomba uambie wanakikundi wako mimi sikuibi, wasinizongezonge, kwa sababu ninachohitaji ni nafasi ya mimi kukaa na kusoma kwa amani. Sihitaji kuja kupigishana makelele. Unajua mimi nasoma kwa scholarship, naitegemea sana hiyo scholarship. Sitegemei mtu yeyote aweze kuja kuniharibia, kwa sababu sina mtu atakayenisomesha na maisha yangu ni duni kwa sasa. Ni mpaka nipambane niweze kuilisha familia yangu ama nipate chochote kile ambacho kitaweza kutusaidia. Sasa sioni sababu ya mtu kuweza kuniharibia maisha yangu. Richard, wewe ni tajiri, una pesa, unaweza ukafanya chochote.
Tanya, hebu niamini basi japo kidogo, nipo na wewe, nitakulinda na hakuna mtu yoyote anaweza kumdhuru ama kufanya kitu chochote juu ya mwalimu wangu, kwa sababu sitomwacha salama. Kwa hiyo kuwa na amani.
Jamani, kale kama mwanamke sijui kananifanya yani nashindwa kabisa. Nikikitizama natamani nifanye kitu chochote. Yaani kananikera kama kitu gani, alafu kana majibu ya ovyo sijapata kuona. Siara, kiukweli navumilia lakini nashindwa. Haka kadudu kaliko kuja chuoni huku kuja kuharibu mambo, na kweli kanajua kuharibu mambo. Angalia Richard, amekuwa kama mkimbizi, anakimbia kimbia tu nyuma ya yule dada kama mkia, eti wanasoma. Unaweza ukasoma kila wakati.
Ina maana Richard sasa hivi hana time tena na kundi letu. Ciara, nilikwambia tutampoteza Richard. Ulinyamaza kimya. Na angalia sasa ni nini kimetokea. Ni nini kimetokea? Muwe mnanisikiliza. Mimi huwa nawaambia vitu vya kweli na sio vya uongo.
Lara, nikwambie tu, Richard anaonekana ameshaweka akili yake kwa yule mwanamke, kwa sababu Richard anaonekana sasa hivi anapenda masomo. Hataki kukaa na sisi watu ambao tunasoma kwa kuzima moto. Anataka akae na mtu ambaye anamfunza vizuri. Angalia matokeo ya Richard yalivyobadilika. Ni muda mfupi, lakini ameanza kuzaa matunda ambayo ni positive. Haya, nikuulize mwenzangu Lara, wewe na mimi tumesimama katika upande gani? Performance zetu sio nzuri kabisa chuoni. Natamani hata mimi ningepata mtu wa kunifanya nikaweza kusoma, kwa sababu mwisho wa siku hata ukija kuwaza, kila kitu tunachokiishi kitaisha na kupita. Maisha ya shule na kile ulichojifunza, angalau utabaki basi na ujuzi na kitakusaidia baadaye. Ama wewe unaonaje?
Ciara, tatizo lako na wewe umeshaanza kuwaza kama mzee. Yaani vitu vyako unavyowaza, sijui vitu gani? Eh? Maisha gani? Tayari ulishapatiwa maisha na wazazi wako. Ciara, my friend, hakuna mtu ambaye anaishi maisha mazuri kama tunayoishi sisi. Tunaishi maisha ya uhuru. Tunaishi maisha ya kuenjoy. Shule sio vita, sio kusoma kila wakati kama umetumwa na nchi nzima. Hapana, kusoma kwa kujipa nafasi. Wakati mwingine unasoma sana, wakati mwingine unakula maisha sana. Kwani sisi hatufaulu? Ciara, usitake kuniambia na wewe unataka kuungana na Richard. Eh? Sikiliza nikwambie, ni wakati wa muda tu. Huyo mwanamke Richard atakimbia kwa sababu nimefanya kamchezo fulani hivi, kamchezo amazing. Huyo mwanamke atapata.
Lara, usiniambie kwamba eti kuna kitu umeenda kukifanya kwa yule mwalimu wako ambaye mmezoeana. Sikiliza nikwambie, haya ni maisha ya mtu. Tunaweza tukafanya kitu kingine, lakini tafadhali usiharibu katika masomo ya mtu, kwa sababu yule msichana ni kweli anajituma, ni kweli anasoma. Lara, tusipoteze muda wa mtu. Unajua kabisa yule ana scholarship, akifeli ina maana amefukuzwa. Sasa kweli utakuwa na furaha kuweza kumwona mwenzako ameenda nyumbani na amefeli mtihani? Hapana bwana, usifanye hivyo. Mimi naona tutafute kitu kingine. Najua unataka kumlipa kisasi kutokana na yale yanayoendelea, lakini sio kwa sampuli hiyo. Ni kweli ni adui yangu, sio rafiki yangu, lakini hiyo ni adhabu kubwa sana kwake.
Halafu wewe mbona umeanza kuongea kama unamtetea? Mbona umeanza kuongea kama unamtetea? Hebu nyamaza bwana. Mimi najua ninachokifanya. Tena usilogo ukamwambia yoyote.
Doli, nakwambia tena, yule binti mgeni aliyekuja hapa chuoni, Tanya, amemzonga Richard kila kitu anachokifanya. Sisi wengine tunaonekana kama takataka. Unapojaribu kuzungumza na Richard, Richard mwenyewe anakukata jicho baya sijawahi kuona. Sijui kama nitapata tena nafasi. Naiona kama nafasi yangu ikiwa inakimbia. Doli, sielewi tena. Tumekuwa na upinzani mkubwa sana hapa chuoni. Nilijua tu ni wale uwanga ndo wako peke yao. Sikujua hata kwa huyu msichana mgeni. Na inaonekana Richard ameanza kumpenda huyu msichana mgeni. Namna anavyomtizama, namna wanavyokaa muda wote wakiwa wanasoma, inapendeza kwa
Ria, umeona namna ambavyo anavyofaulu yule msichana? Umeona namna alivyokuja kubadilisha matokeo ya chuo chetu? Kwa sababu sisi hakuna mtu ambaye alikuwa anafikia ufaulu wa vile. Tulikuwa tunajitahidi, right? Lakini tulikuwa hatujafika pale ambapo tumefika sasa hivi. Na kile kikundi nakwambia ni wakati wa muda tu.
Utaona namna gani watakavyosambaratika. Kama ameweza kumfanya Richard mwenye kichwa kigumu anayepita chuo akifahamika kama mtoto wa tajiri, masomo ambayo sio kazi yake, sasa hivi ameanza kusoma na kufaulu vizuri, basi hata kile kikundi kitasambaratika, kwa sababu kile kikundi ni kikundi ambacho kinanikera sana hapa chuoni, kinafanya wengine tunakuwa uncomfortable, eh? Kinajiona kama vile ni kikundi ambacho kimeshika nguvu yote ya
Doli, kiukweli naona wivu. Nikwambie tu ukweli, naona wivu sana. Natamani mimi ndo ningekuwa kwenye ile nafasi. Unajua vizuri kwamba mimi ningekuwa sasa nasoma na Richard. Nakwambia tena, wale wanawake wenye vichwa kama chapati ambazo hazijakandwa vizuri, nakwambia ningewanyoosha. Richard, sijui kwa nini hakuniona mimi kama napendeza. Yawezekana ameniona kama Ria sio mtu wa kupendeza katika macho yake, au kwa sababu si perform pia vizuri zaidi ya yule mwanamke. Labda ningekuwa nimeperform vizuri, ningeweza kuzungumza zaidi na Richard. Huyu niliyepatiwa Raki, hata kusoma kwenyewe hataki, ananifukuza kama takataka, na wakati nimepangwa katika kikundi naye kimoja, hataki hata nimsogelee karibu.
Tatizo la Raki, amekubali kutawaliwa na wale wanawake na wanamwambia chochote wanachokitaka. Uliona namna ambavyo wanakutukana, wanakuita ugly face, lakini hilo wala hata lisikupe shida. You are not ugly, wala una sura ya baba kama wanavyosema. Wewe rafiki yangu nakujua. Soma, pambana. Nguvu yako ya kila kitu iko katika masomo, na ndio maana kila wakati nakwambia Ria, tusome kwa bidii. Hawa watu sio watu wazuri, watakusononesha na kusononesha mioyo yako. Angalia familia zetu zinavyotusubiri tuweze kusoma na kufaulu, lakini tunafanya nini hapa? Tunakuja tunakaa tunazungumzia mambo mengine, tunawatizama watu wengine, jambo ambalo sio zuri kwa kweli. Ria, tujitahidi.
Kiukweli yule Lara nitakuja kumvunja shingo. Huwezi amini nilipoenda kumchukua Raki ili tuweze tukasome, ndipo alipokuwa ananiita ugly face mbele ya uso wangu. Unafikiri nitamwacha salama? Unajua namna gani nilivyojisikia? Yeye ndo aliyenikosesha Richard.